Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo maudhui yetu yanazungumza kwamba mwenye kushikamana na mambo takriban matatu kwenye kumi la mwisho la Ramadhani hili, basi maisha yake mtu huyo yatabadilika. Narudia tena, mwenye kushikamana na mambo matatu haya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi maisha ya mtu huyo yatabadilika. Ndugu zangu, lazima tuelewe kitu kimoja kwamba Ramadhani ni fursa. Ramadhani ni mwezi wa machumo. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna, na ndio maana katika Ramadhani hata ibada ya sunna mtu anaifanya basi analipwa kana kwamba kafanya faradhi katika Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi ambao unaondoka na kheri zake nyingi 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 sana Ramadhani. Ndio maana masahaba walikuwa wanatamani kwamba bora miaka yote iwe Ramadhani. Na hata Mtume anasema lau umati wangu, lau watu wangefahamu yaliyomo ndani ya Ramadhani, basi wangetamani kwamba mwaka mzima uwe Ramadhani. Lakini kwa sababu hatufahamu, hatuelewi thamani yake, hatuelewi ubora wake, wengine tuiona kama adhabu, na wengine tuhesabu haraka haraka kwa maisha iondoke zake. Lakini wallahi Mtume anasema lau wangefahamu watu yaliyomo katika Ramadhani, basi tungetamani mwaka mzima uwe Ramadhani. Sasa leo nimekuja kwenu tena kukuleteeni maudhui muhimu sana ya mambo sita ambayo haya mja kama akishika mambo matatu ambayo haya mja kama akishikamana nayo basi maisha yake yatabadilika, maisha yake yatabadilika. Naomba chukua peni na karatasi sasa, twende sambamba ili nianze kukutajia moja baada lingine, moja baada lingine, na uweze kuyashika na uweze kuyakamata ili uwe miongoni mwa watu ambao watabadilisha maisha yao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhani, na hasa haya katika ili kumi la mwisho ambalo tuliokuwa nalo, kwenye kumi la mwisho hili ambalo tuliokuwa nalo. Ndugu yangu katika imani, ni yapi hayo mambo matatu ambayo kwamba mtu akishikamana nayo haya basi maisha yake yatabadilika? Ni yapi hayo matatu kwamba mtu akishikamana nayo hayo basi maisha yake yatabadilika? Ndugu yangu, naanza kukutajia la kwanza na nitakupa na ufafanuzi wake, la pili na ufafanuzi wake, mpaka la tatu. La kwanza kabisa, Al-Qur'an Al-Karim, qira'at Al-Qur'an Al-Karim, kusoma Qur'ani tukufu. Kusoma Qur'ani tukufu katika mwezi huu wa Ramadhani, na hasa kwenye kumi la mwisho hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini kheri zinakuwa nyingi sana kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani na hasa kwenye kumi la mwisho wa Ramadhani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambayo Qur'ani ndani yake imeteremka. Mwenye kuisoma Qur'ani katika Ramadhani haifanani malipo yake na mwenye kuisoma katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Alqur'ani yaghsilu alqalbi qalbaka, Qur'ani inaosha na kusafisha moyo wako. Alqur'ani yaghsilu qalbaka, Qur'ani inasafisha, inaosha moyo wako. Alqur'ani yamhu dhunubaka, Qur'ani inafuta madhambi yako. Yamhu dhunubaka, Qur'ani inafuta madhambi yako. Qur'ani inafuta madhambi. Qur'ani inasafisha moyo wako. Alqur'ani yazidu hasanataka, Qur'ani inazidisha mema yako. Yazidu hasanataka, inazidisha mema yako. Qur'ani, Sheikh, mtu anakaa akaisoma Qur'ani. Leo wangapi ambao wanaikumbuka kusoma Qur'ani? Leo kuna mwingine tangia mwezi umeandama wa Ramadhani mpaka leo hii hajasoma hata sura moja ya Qur'ani. Mtume anasema aqra'u Qur'ani, isomeni Qur'ani, fa innahu, kwani hiyo Qur'ani yati yawm alqiyama, itakuja hii Qur'ani siku ya Kiyama, shafi'an li ashabi, itakuja kuwaombea wale watu wake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema isomeni Qur'ani, kwani Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kuja kuwaombea wale watu wake. Maneno ya Mtume ya Sheikh, Al-Qur'an.
Qur'ani inasafisha moyo wako. Qur'ani inasafisha moyo wako. Qur'ani inafuta madhambi. Qur'ani inazidisha mema yako, na Qur'ani inamfanyia mtu inamuingizia mtu baraka mwenye kuisoma mara kwa mara nyumbani kwake ama katika maeneo mengine, basi Qur'ani inamzidishia mtu baraka. Unajua maana baraka? Ukisikia fulani bwana ana baraka, ukishakuwa na baraka basi wallahi hata shilingi 20,000 uipate na mtu mwingine apate milioni 1, 20,000 yako itakuwa na thamani kuliko hata ile milioni 1 yule mtu ambaye hana baraka. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kusoma Qur'ani kunazidisha baraka. Hilo la kwanza ambalo ukishikamana nalo katika kumi la mwisho baada ya Ramadhani, basi maisha yako yatabadilika. Jambo la pili, as-sadaqa, toa sadaka, ukafuturisha wasiojiweza wale, ukasaidia maskini, ukasaidia wasiojiweza wale, wallahi kunazidisha baraka. Angalia kile kisa cha yule dada ambaye alikuwa malaya, alikuwa anajiuza yule dada. Siku moja anarejea katika misafara yake, akamkuta mbwa anahangaika na kiu cha maji. Dada akaingia kisimani, akachukua kiatu chake, akafunga kamba, akawa anateka maji, akawa anampa yule mbwa ambaye alikuwa anahangaika karibu ya kufa cha kiu cha maji. Wallahi ladhimu, Mwenyezi Mungu alisamehe madhambi ya yule dada yote. Mungu aliyasamehe madhambi yake kwa kitendo cha kumpa mbwa maji. Tazama umuhimu wa kutoa sadaka, Sheikh. Leo nani anaangalia masuala kama haya? Sadaka inamfanyia mtu mambo yake kuwa mepesi, mambo yake kuwa rahisi. Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil usra. Kuna kufanyia mambo yako kwa mepesi sadaka, Sheikh. Leo nani anakumbuka habari ya kutoa sadaka, Sheikh? Sadaka kama unadumu kutoa hasa katika kumi la mwisho Ramadhani hili, basi baada ya Ramadhani tazama maisha yako, tazama biashara zako, tazama mambo yako, utakuta mambo yako lazima yatakuwa kuna mabadiliko ndani yake. Sadaka. Juzi tumesema hapa kwamba tunahitaji Waislamu tuwavishe vijana wetu wale ambao ni yatima. Tumechangia katika masiku ya nyuma waliokwisha futari, daku. Sasa hivi tumebakia masiku machache kuelekea katika Eid, tunahitaji takriban tupate mavazi. Na tukasema kila kijana mmoja katika wale 41 kwa kiwango cha chini kabisa anavaa kwa shilingi 50,000. Kwa una uwezo valisha wawili, una uwezo valisha watatu. Njoo mwenyewe hapa Masjid Islamia Buguruni Sheri, fika ofisini pale kwa imamu, utachukua kipimo unachokitaka wewe mwenyewe, utakwenda kutafuta nguo unataka mwenyewe. Lao ukiona wote usumbufu, basi ukaamua hapana, mimi nitatoa 50,000 hiyo kwa ajili ya mtu mmoja au kwa ajili ya watoto watatu, yaani kadiri ya uwezo wako. Leo nani anayeangalia mambo kama haya? Nani leo kheri kama hizi anazifanya, Sheikh? Watoto 41 hawa mpaka leo waliopata ni watoto 19 tu ndio waliopata, wengine wote bado mpaka sasa hivi hawajapata. Jambo la pili linalofanya mtu maisha yake yakabadilika baada ya Ramadhani akishikamana nayo, basi as-sadaqa ni kutoa sadaka. Jambo la tatu na la mwisho, ad-dua, ni kuomba dua. Ramadhani ndugu zangu Waislamu ni mwezi wa dua. Ndio maana ile aya ya dua imeambatana katika zile aya za funga. Mungu ameanza kuizungumzia funga, akazungumzia kushuka kwa Qur'ani, pia Mwenyezi Mungu akaja kuzungumzia habari ya dua. Yaani yaonyesha wazi kwamba Ramadhani huu ni mwezi wa kuomba sana dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna magumu, tuna mazito, tuna majanga. Sisi wa kumwambia mambo yetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio binadamu, Sheikh. Na leo nataka nikufundishe dua nzuri sana. Dua nzuri sana. Dua hii dumu nayo mpaka mwezi wote Ramadhani unakwisha. Yaani kila siku dua hii fanya angalau mara mbili mara tatu. Fanya dua hii. Ngoja nikupe nambari yangu ya simu. Kama utakuwa unasahau kitu katika hii dua basi nitakuelekeza. Ama la, ukitaka nikutumie kwenye WhatsApp basi nitakutumia kwa njia ya WhatsApp hii dua. Ni nzuri sana. Namba yangu ya WhatsApp ni 0793 052 052. Ni Voda hiyo. 0793 052 052. Dua yenyewe ni hii. Utasoma Allahumma rabbu samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbu kulli shay'in munzilu tawrat wal injil wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhadha binasiyatihi anta al-awwal falaysa qablaka shay'in wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'in wa anta dhahir falaysa fawqaka shay'in wa anta al-batin falaysa duna shay'in aqdi anni daini wa aghnini min al-faqri wa aghnini min al-faqri Allahumma urzuqni rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi Min haythu la ahtasib. Utaiomba dua hii, wallahi alazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki, atakufanyia wepesi katika swala zima la riziki, atakufanyia sahali katika utafutaji wako wa riziki. Mungu atafungua kila kile ambacho kimefunga. Ndio maana nakwambia shikamana na mambo haya matatu. Mwenye kuyashika mambo haya matatu, maisha yake yatakuja kubadilika baada ya kumalizika Ramadhani. Tumesema la kwanza kabisa ni qiraatul Qur'an, ni kuisoma Qur'an, kwa sababu huu ni mwezi wa Qur'an. Jambo la pili as-sadaqa, kutoa sana sadaka, na jambo la tatu ad-du'a, kuomba sana dua. Na hapa nimekufundisha dua maalum isome inshallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya sahali katika haja zako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.